Aliyekuwa afisa mkuu wa idara ya fedha katika halmashauri ya usimamizi wa rasilimali za maji ametozwa faini ya shilingi milioni 7.64 au ahukumiwa kifungo cha miaka 24 gerezani kwa kuhusika katika ulaji rushwa. James Ambuso Omondi amepatikana na hatia ya kushinikiza kupewa shilingi 445,000 kwa njia ya ufisadi na kupokea shilingi 465,000 zaidi kama rushwa miaka 10 iliyopita alipokuwa akihudumu katika halmashauri ya kitaifa ya kusimamia rasilimali za maji, yani WARMA. Kesi inayoshughulikia kesi za ufisadi imemtoza faini kubwa James Ambuso Omondi kwa kuhusika katika ufisadi. Ambuso ameagizwa kulipa jumla ya shilingi milioni 7,640,000 au atumikie kifungo cha miaka 24 gerezani.
Similarly,
Katika kutoa hukumu hiyo, Nyutu amesema Ambuso alitumia rasilimali za umma kwa manufaa yake kibinafsi kinyume cha sheria. Mahakama ilibainisha kuwa Ambuso alijipatia shilingi 445,000 kutoka kwa Geoffrey Moria ili aweze kufanikisha kuendelea kutolewa kwa pesa za kufadhili shughuli za maendeleo kwa halmashauri ya kusimamia rasilimali za maji. Aidha, alipokea shilingi 465,000 kutoka kwa Boniface Mbeu Mwaniki ili kufanikisha kuendelea kutolewa kwa pesa za kufadhili shughuli za maendeleo katika chemichemi ya maji ya halmashauri hiyo huko Tana. Ambuso hata hivyo aliondolewa mashtaka matano ya uhalifu. Kuhukumiwa kwa Ambuso kumejiri siku moja baada ya Francis Zuriel Muturi aliyekuwa msimamizi wa zamani wa shughuli za uwekezaji katika halmashauri ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF kutozwa shilingi bilioni 4.6 au atumikia kifungo cha miaka 14 gerezani.